Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bwana na vituko.
Mm.
Zari bwana, tumetoka kuwaletea vichambo vyake na nini kwa Mange Kimambi.
Okay.
Sasa hivi hapa bwana tuko na kitu ambacho ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule.
Mm.
Ameposti bwana video hapa, kuna jamaa hapa anajiita Sesa Bati.
Okay.
Huyu jamaa bwana alikuwa kama anaangalia hivi simu, alafu pale kwa juu kinaonyesha kile kitu ambacho anakiangalia kwenye simu yake.
Mm.
Anaangalia picha tofauti tofauti za Zari the Boss Lady.
Zari. Okay.
Anaangalia picha tofauti tofauti za Zari the Boss Lady, alafu jamaa ana huzuni kweli kweli.
Mm.
Yaani ni kama vile Rihanna alipopata mimba, wakawa watu wanasema picha za Drake zile.
Mm. Tengenezea Drake anakuwa anaangalia, mara anachukia, mara anafanya nini. Okay.
Kwa Zari bwana ameposti, alafu akaja akasema kwamba huyu jamaa anasema kwamba Zari the Boss Lady, you will pay for these tears, alafu akaweka emoji za kulia kwamba huyu mwanaume bwana amewafanya kwamba wanaume waumie.
Okay.
Labda wale maex wake, hasa hasa ni maex wake, si ndivyo?
Yeah, ameshakuwa naye. Mm.
Ya ambao ameshakuwa naye, manake hapa huenda hata akawa analengwa Mondi, you never know.
Sawa. Mm.
Au mimi nakosea ndugu yangu?
Yeah, of course. Zari hajawa tu na ex Mondi, kuna wengine pia.
Si ndio anasema huenda anaweza akalengwa hata Mondi.
Mm. Yeah. Lakini Zari kitu ambacho pia na kiona kwake, Zari anapenda mwanaume ambaye anapenda mitandao, mambo ya show off nini nini.
Okay.
Mwache kile mshikaji alikuwa amepoa. Yule Dark Stallion.
Na wewe
Alikuwa amepoa, ndio maana Zari hata kuwa comfortable na lile penzi, yani sawa alikuwa, lakini anapenda mtu matisheti, makamera, manini, ma security.
ndio maana alikuwa anajaribu kumleta mitandaoni, lakini mwamba hana.
Lakini yule anakataa, anakuwa yuko pembeni. Na mpaka alikuwa anasema kwamba mpaka nafikia watu wanasema kwamba ni driver wake, lakini ni mpenzi wake. Sasa amepata kama mtu ambako kazeka matashtiti kama kina Mondi, anasema yes, nilikuwa tafuta mwanaume wa hivi. Sasa wewe tunaendana. Acha nikupende.
Na unaweza kukuta hii video kumbe ameposti yule jamaa, ila Zari akaileta huko.
Na kachukua huko ya watu wanaumia. Hatari sana.
Kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaumia mimi kuona niko na wewe. Esma anasema kwamba Zari the Boss Lady bwana, mwacheni afurahie, kama amepata mwanaume mwenye pesa mwacheni afurahie.
Mwacheni afurahie maisha. As long as hapunguki chochote, alafu asha mwacheni afanye chochote anachokitaka yeye.
Lakini vile vile Zari hajakomea hapo, akaposti tena video zingine bwana ambazo zinamuonesha akiwa ofisini. Sasa tuangalie zote kwa pamoja video ambazo Zari the Boss Lady kaweza kuziposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona hapo imeandikwa head office.
Okay. Ofisini kwake hapo.
Ya ofisi ya mkuu.
Ofisi ya mkuu.
Alafu
Ofisi safi.
Zari the Boss Lady ndo mkuu mwenyewe yumo ndani.
Humo ndani mle ya. Hatari sana, ogopa.
Kwa maana yake yeye ndo mkuu wa chuo,
Yes, ndo mkuu, atakuwa yeye ndo mkuu wa chuo ya.
sio mkurugenzi wa chuo.
Atakuwa pia ndo mkuu, si ndo atakuwa tu mkuu wa chuo. Kwani mkuu wa chuo anakuwaje? Wacha kama vyuo vya Tanzania unakuta hata wale marais ndo aga wakuu wa vyuo. Yaani unakuta labda Rais Jakaya ni mkuu wa chuo cha Dar es Salaam, sina nani ni mkuu wa chuo. Yaani wale viongozi wale wakubwa wa serikalini ambao staff wengine wanakuwa
Je, wale wa pale?
waje. Wale tu ni viongozi tu wasaidizi wale, ndio kuna ma principals, kuna wanani wanani nani. Lakini kuna mkuu sasa yule ambaye anashughulika na shughuli zote za pale. Yaani yeye anakabidhiwa na wale viongozi wale wa pale, wale wa chini. Bana mkuu hiki, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo Zari anaweza kusimama kama mkuu.
Yaani yule kunakuwa na mkuu wa chuo, yule ni mwenyekiti wa chuo.
Wani? Yupi yani?
Kama Kikwete hivi.
Wale ni wakuu wa vyuo. Yaani ni mkuu kwa mfano mpaka CUD bado ni mkuu wa chuo ni sinajulikana ni mkuu wa chuo, sio mwenyekiti wa chuo.
Yes, ndio, ila sasa mimi
Umeona? Yaani wale Mzengo Pinda ni mkuu wa chuo cha SUA. Yaani wote wale ni wakuu wa vyuo, yaani wale ndio wakuu.
Dodoma
Yaani alikuwa ni Benjamin Mkapa, alifariki akachaguliwa mwingine mzee.
sio mwenyekiti.
Ni mkuu wa chuo. Unajua usikie mkuu wa chuo anakuja ndugu yangu.
Je wa pale?
Wale wanakuaga, wale Kuna mkuu wa chuo msaidizi unakuta yuko pale mara nyingi ndio unakuta watu maofisini wapo mara nyingi wale, lakini yule mkuu kwa sababu kiasi Dr.
Je, mkuu wa chuo wa pale
Jakaya yupo kwenye kile chuo tu maofisini, kuna wale wasaidizi. Ikitokea sasa issue yote kubwa nini na kuja kwenye kama kuna bodi ya chuo anakaa kuongea, mkuu wa chuo lazima awepo. Wale wanakwenda wakuu. Kwenda kwa hiyo Zari kwa mantiki tukamchukulia labda ni ndo mkuu wa kile chuo, yeye ndo mkuu wa pale, lakini kuna wale viongozi wengine wengine. Si cha kwake, hata akiamua kuona vyeo vyote yeye mwenyewe, yani vyote mimi ndo kila kitu.
Haya. Kwa Zari yuko ofisini anafanya kazi.
Kama kawaida.
Akitoka pale anaenda kupata mapenzi ya moto moto kwa JK Chopa.
Kutoka kwa GK Chopa mpenzi wake.
Kwa maana yake sasa hivi mwanangu kanakuwa kanamfuata, kanampa bodyguard, wanampeleka chuo, alafu anarudi.
Mabodyguard.
Kumfuata wanamfuata. Sio hata siku ile anaenda kwenye branch nyingine ya chuo kule alikuwa na wale mabodyguard wa Chopa.
Alikuwa bodyguard. Kwa maana yake mpelekeni huyo. Zari anapenda hayo mambo. Yani Zari ndicho kitu nilikuwa nakitafuta. Kwamba unakuta hata yule Kimbaya alikuwepo, lakini sasa alikuwa ni mtu
Na unaweza kakuta haka ka Chopa kalikaa kakamstadi Zari kwamba anataka nini? Mbona Diamond anaonekana kumteka sana mwanamke, anataka nini? Kakajifunza, kakajifunza, kakajifunza. Alafu kalipokuja sasa kukamilisha ndo kakamfuata sasa. Kana kila kitu, kana hela, kana bodyguard, kanapenda mitandao.
GK Chopa mwenyewe.
JK Chopa.
Akamfuata mdada watu naye akaingia akasema yes, huyu ndo mwanaume anayemtaka. Na Zari akamwambia anapenda haraka sana.
Kwa sababu hata Mange Kimambi mwenyewe anasema, Mange Kimambi mwenyewe anasema kwamba Zari Boss Lady anatamani ku recreate maisha aliyokuwa anaishi yeye na Diamond.
Na kipindi cha nyuma kwamba tulikuwa tunaishi hivi tukienda sehemu kwenye event waandishi wa habari wengi, lakini sasa huyu hapa waandishi wa habari utamfuata wapi? Labda akija Bongo, akija naye Bongo hapo fresh.
Yaani hamna,
Tunaweza ndio kumuuliza vipi Zari nani huyu, lakini kule South Africa
akija Bongo anaweza akapokelewa pale kwa Mondi.
aje na huyu mshikaji atoboi hawezi kwanza Dangote asema tumesafiri.
Sio ni wazazi.
Tumesafiri. Unakuja wapi? Anampeleka wapi huyo kijana anakuja naye?
Basi ni wazazi.
Ni nani yake? Msema rafiki yake. Kama rafiki yake basi aje. Hakika lakini sasa aje na kwanza na wewe mwanaume tu hawezi. Hakuna mwanaume wa kufanya hayo mambo ya hivyo kwamba twende kwa ex wako, kwa mtu ambaye umezaa naye na mimi niende yani. Kwanza yani ni wachache sana mbona moyo wa hivyo.
Mwanangu naweza kaanzisha historia nyingine.
Mimi siwezi yani kwa kweli kwa maisha yangu mimi yani niende kwa mwanaume mpenzi wangu ambaye aishazaa na mwanaume mwingine afu tuende afu tufika pale mimi ananichukua wananiangaliaje kwanza. Alafu unajua Simba alivyo jamaa yule fulani kashikaji fulani kakopoa lakini kana dharau yani kaanza kufanyia dharau mpaka akachanganyikiwa sema nimejuta kuja kwa huyo kijana.
Kana zarau zarau.
Kakachana hata hela pale yani kwa kama kana hela nyingi akasichana pale.
Alafu kana kuchukua la video dogo la shangaa shangaa.
Kana kuchukua na unashangaa shangaa. Akasema maskini wa Mungu, huyo ndo mpenzi wake Nazari. Nimechana 10,000 amechanganyikiwa. Mondi. Kama Ivan kana mwambia maskini wa Mungu, nikamwona analubaluba na bodyguard. Analubaluba mtaani bodyguard hana. Nikamwangalia, nikamwonea huruma sana. Kwa hiyo mambo ni moto sana, usiombe.
Haya bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo. Na subscribe uje kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea, bonyeza basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.